Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 22 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Yaani ni muuaji anayetabasamu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi wakiwa pale makaburini, Moko akamwambia Dungu, "Dungu, hebu hakikisha unajua sehemu alipo yeye, yani Amos na wazazi wake wote wawili. Baada ya hapo niletee data kamili ili niendelee na kazi," alisema Moko. Dungu akakubali kutekeleza jambo hilo. Aligeuka nyuma kwa lengo la kutaka kuanza safari ya kuendelea kufuatilia mambo mengine mbalimbali yanayoendelea huko mtaani na kisha kumletea Adriano moja ya jambo ambalo amelileta yeye sasa Dungu. Moja ya jambo ambalo amelileta kwa huyu Moko ni hilo la kwamba Amos yupo amerudi kutoka Afrika Kusini, na yeye Moko ameamua kufanyia kazi jambo hilo. Na moja ya mambo mengine ambayo ameleta mbele yake ni kuhusu ujio wa kijana Amos. Kumbe na yeye ni mmoja ya watu ambao Adriano amepania kuwaua mapema sana, yeye pamoja na wazazi wake. Dungu. Wakati Dungu anatembea, ghafla aliitwa na Moko. Dungu. Dungu alisimama na kisha kumsikiliza anataka kusema nini jamaa yake. "Vipi familia yako inaendeleaje? Shemeji ameshajifungua?" aliuliza Moko. Kijana Dungu alinyamaza kimya kwanza, lakini kimya hicho hakikuweza kuchukua muda mrefu. Punde akakivusha na kisha kujibu, "Ndiyo, japo kwa njia ya upasuaji, ila anaendelea freshi kwa sasa. Mungu mkubwa." "Wow, hongera sana," alipongeza Moko sambamba na kumrushia begi kisha akamtaka aliokote. Dungu alifanya hivyo, aliokota begi hilo dogo la mgongoni. Alipolitwaa mikononi mwake, Moko akamwambia azifungue zipu na atazame kuna nini ndani. Alifanya hivyo pia. Kwa uzoefu wake akaanza kusikia harufu ya manoti. Hata alipoingiza mkono wake aligundua zile ni pesa. "Za nini hizi?" aliuliza kwa mashaka. "Hizo ni zako, sijui ni pesa kiasi gani, lakini hizo ni pesa zako. Nimekupa kama zawadi ya shukrani ya kile ambacho umekuwa ukinitendea mara kwa mara kwa nyakati tofauti tofauti. Sina cha kukulipa zaidi ya pesa, Dungu," alisema Moko. "Lakini sifanyi hivi kwa kuhitaji malipo, bali nafanya kwa mapenzi yangu tu," Dungu alilalama akipinga vikali kulipwa pesa na Moko. Ndipo Moko naye aliendelea kusisitiza azitumie pesa hizo wala asiwe na hofu yoyote ile juu yake, kwani hata yeye mwenyewe amempa kwanza kwa mapenzi yake. Kijana Dungu hakuwa na budi kufanya hivyo. Alifunga zipu ya begi hilo halafu akalivaa mgongoni. Hakusita kutoa shukrani zake za dhati, kisha akatokomea zake kwenye giza nene lililotanda kila kona. Wakati huo sasa, huku nyuma alimwacha Moko akiendelea kuitazama picha ile ya Amos aliyokabidhiwa na kijana Dungu. Alipotosheka akairudisha ndani ya mfuko wa koti lake kubwa, kisha na yeye akatokomea zake. Muda mfupi baada ya kuondoka mahali hapo, alifika mlinzi wa makaburi yale. Mkononi alikuwa ameshika tochi, hivyo akamulika sehemu ile ambako Moko alikuwa amesimama. Leo lazima nijue huyu bwana huwa anakuja hapa kufanya nini? Isitoshe anavunja utaratibu na kanuni zinazowekwa hapa. Haiwezekani kila siku awe anaingia bila kunipa taarifa, wakati mimi ndio ninayehusika na ndio mkuu wa eneo hili. Yeyote yule anayekuja lazima anione mimi. Sasa inakuwaje yeye asije kuniona mimi? Eh? Yeyote anayetaka kuingia kwenye makaburi haya lazima anione mimi kwanza, aniungie kiasi chochote kile cha hela, alafu ndio nimpe ruksa ya kufanya mambo yake. Sasa leo ndio leo. Baada ya kumchunguza tu, kesho nitamuibukia na panga. Endapo akithubutu kuniletea jeuri nammaliza kabisa, alisema mlinzi huyo huku akiendelea kuchunguza sehemu hiyo. Hatimaye macho yake akatua kwenye ule msalaba wenye jina moja. Alipigwa na bumbuwazi hasa alipoona kwenye kaburi ambalo lina msalaba huo kuna kifuu cha ubani sambamba na udi. Kitendo hicho kikamfanya mlinzi huyo kuamini kuwa mwamba alikuwa akifanya mambo yake ya ushirikina hapo. Hivyo akaapa kula naye sahani moja, huku akiamini kabisa uwezo wa kumdhibiti anao, na hata kama ikitokea ameamua basi atamzika kimya kimya pasipo mtu yeyote kujua kama akifanikiwa kumuua. Basi wakati anafikiri hivyo, mwenzake alifika. Walikuwa wawili, lakini mpango huo Wa kumkamata mtu huyo ambaye huwa akimwona mara kwa mara makaburini hapo pasipo kutoa taarifa yoyote alipanga kuufanya yeye mwenyewe, ila kwa kuwa mwenzake amejitokeza hakuwa na budi kumshirikisha, ambapo kumbe hata naye alihisi jambo hilo na akakiri kwamba alikuwa akimwona kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo una mawazo gani? Maana kama uonavyo hivyo, hicho ndo kifuu chenye ubani na huo ni udi. Isitoshe hili kaburi lina jina moja tu na msalaba sambamba na tarehe aliyokufa marehemu. Ilibidi sasa jamaa muulize kwa lengo la kutaka kusikiliza msimamo wake ni nini. Akajibu akianza kwa kulitaja jina lile ambalo lipo kwenye msalaba, Dominic. Amekufa kitambo kidogo na wala hakuna historia nalo ili kaburi. He, sasa basi kinachotakiwa ni sisi kudili na yule mwanaharamu. Ehe, baada ya kudili naye tumpe kipigo cha kufa mtu mpaka pale atakapotutangazia pesa, maana haya ndio maisha yetu, penye fursa ya lazima tuitumie. Umeongea kitu cha msingi sana. Cha msingi yatupasa kuwa makini. Ameshajenga mazoea, kwa hiyo iwe isiwe, lazima kesho arudi. Ndipo hapo tutakapomshughulikia. Walifikia muafaka na kisha kurudi kwenye lengo lao, huku wakiwa wamekubaliana kitu kimoja ambacho kuhakikisha wanamdhibiti yule mtu ambaye nyakati tofauti tofauti huwa anakuwa wanamuona pale makaburini hapo pasipo wao kuwa na taarifa yoyote ile. Basi hawakujua kuwa ni mwamba hatari ambaye yupo kwenye mipango maalum ambayo mara nyingi huisukia ndani ya makaburi hayo. Upande wa pili nako, hatimaye Andrew anafika kwenye jumba lile ambalo hulala yeye pamoja na yule mwanamke mwenda wazimu. Jambo la kwanza alikwenda kuchungulia sehemu ile ambayo huwa analala. Ajabu hakumwona. Alishangaa. Punde si punde akapaza sauti ya chini chini kumwita, lakini bado mwenda wazimu Farida hakutokea. Alijitahidi kumtafuta huku na kule, bado hakumwona. Hapo sasa akaamini fika yule mwanamke aliyemwona kule kwenye kumbi ya starehe ambapo alimfananisha na Farida, sasa ndiye yeye mwenyewe, kwani kama si yeye alitegemea lazima angemkuta mahali hapo. Siamini macho yangu. Kwa nini Farida anaamua kuigiza maisha yake kiasi hiki? Sababu gani hasa inayomfanya awe hivi? Maisha yake nyuma ya pazia kuna nini? Na mbona aliponiona mara ya kwanza alibubujikwa na machozi kiasi cha kunifanya nipigwe na taharuki, huku nikijiuliza iweje kichaa nililie? Alitafakari Andrew huku akionekana kuchoka mwili mzima. Lakini pindi anafikiri hili na lile, mara ghafla alisikia sauti ikikohoa nje kidogo ya jumba hilo. Andrew akatoka kwenye dimbwi la tafakuri. Mara moja akatoka nje. Alipotazama upande wake wa kulia, alimwona Farida amelala hata asiwe na habari. Basi akatikisa kichwa ishara ya kusikitika. Kisha kufanya hivyo akasema, kwa nini unaamua kuniigizia maisha yako Farida? Nini hasa lengo lako labda? Je, hutaki kujulikana kwa watu? Na kwa nini hutaki ujulikane? Haiwezekani unakula vyakula vichafu, unakunywa maji machafu, kumbe wewe ni mtu mwenye akili zako timamu tu. Nataka majibu yako. Usijifanye umesinzia, wala usinione mimi mjinga. Uhakika ninao, tena kwa 100% yule niliyekumbana naye kule kwenye kumbi ile ya starehe ni wewe. Sura na hata mkufu ni ule ule, alilalamika sana Andrew. Alitamani kujua ukweli kuhusu Farida, ambapo upande wake aliamini Farida sio kichaa. Lakini hakuna alichojibiwa isipokuwa Farida aliendelea kuuchapa usingizi pale pale nje ya jumba lile. Andrew aliendelea kumshinikiza aseme sababu inayopelekea Farida kujifanya kichaa kama ambavyo anaamini hivyo kuwa si mwenda wazimu. Ila mwishowe na yeye alikwenda kujibana sehemu akalala ubavu. Hata hivyo usingizi upande wake haukumuia vigumu kuja. Muda wote alikuwa akikumbuka sura ya yule mwanamke aliyekumbana naye pale kwenye kumbi ile. Kitendo hicho kikawa kinamfanya afananishe sura ya mwanamke yule na sura ya Farida. Hakika akagundua fika wamefanana. Lazima kesho niendelee kumsumbua mpaka pale atakapoamua kusema ukweli, na nitajua tu Iwe isiwe, lazima nitambue chanzo cha yeye kujifanya mwendawazimu ni nini. Mwishowe alikula kiapo hicho, kisha akaanza safari ya kulitafuta lepe la usingizi, ambapo kwa msokoto mkali hatimaye usingizi ulimpitia. Alilala usingizi mzito sana uliotawaliwa na njozi za hapa na pale. Siku iliyofuata asubuhi na mapema aliamka. Jambo la kwanza alipofumbua macho ni kuangalia kama yule mwendawazimu Farida bado yupo au ametoweka, kwa kuogopa kusema ukweli, kwani siku hiyo Andrew alipania lazima ajue kwa nini anajifanya kichaa, aidha ni yeye ama ni mwanamke mwingine aliyefanana naye tu. Basi, lakini alimwona. Hakika alifurahi sana, akakurupuka kutoka pale alipolala akamfuata pale alipojilaza Farida. Alipomfikia akachuchumaa, kisha akamsabahi. Si hivyo tu, bali aliongeza kusema, kumekucha sasa. Hebu niambie ukweli, kwa nini unaamua kujifanya wewe mwenda wazimu? Najua Farida wewe sio kichaa, usitake kunidanganya, sidanganyiki kirahisi. Farida alicheka tu, hakujibu chochote kile, ni kama hakuweza kuyaelewa yale maneno anayozungumza Andrew. Lakini hivyo hivyo Andrew aliendelea kumsakama. Alichokihitaji yeye ni kujua ukweli na si vinginevyo. Usifikiri kwamba sijakuona jana kwenye ile kumbi ya starehe. Kwa macho yangu mawili nilikuona na ni wewe kabisa. Hebu sema ukweli tafadhali. Na nataka kujua kwa nini siku ile mara ya kwanza kuniona ulitokwa na machozi? Ina maana kuna kitu unakijua kuhusu mimi. Vile vile una sababu ya msingi inayokufanya uendelee kuishi maisha haya ya namna hii. Kwa nini na kwa sababu gani? Labda. Aliendelea kuhoji. Yaani Andrew alihoji huku akimtazama Farida kwenye macho makavu kabisa. Punde si punde taswira ya Farida ikabadilika kutoka kwenye hali ya kuangua kicheko na sasa akagubikwa na simanzi nzito. Machozi nayo hayakuwa mbali. Alilia kwa sauti kuu huku akilitaja jina la Dominic kwa hisia kali. Dominic, Dominic, Domi, Domi, alisema mwendawazimu Farida sambamba na kunyanyuka kwa kasi. Alichukua tenga lake lenye mazagazaga kisha akatimua mbio. Hivyo hivyo Andrew naye alimfuata huku akiwa na begi lake lile lenye pesa alizozipata usiku wa jana alipokwenda kutumbuiza kule kwenye ukumbi wa starehe usiku ule wa Pasaka. Kila uchochoro alipopita Farida, Andrew alipita huo huo. Mwishowe naye Farida alipogeuka nyuma na kumwona jamaa bado anamfuata, aliongeza kasi, kitendo ambacho kilipelekea waonekane kituko kwa baadhi ya wakazi wa mitaa ile. Lakini pia kuna wengine walifikiria vitu tofauti kwa yakini Andrew anataka kumtenda ubaya kichaa huyo. Basi fikra hizo wakati zinazonga fikra za baadhi ya watu wale ambao walishuhudia vanga lile, muda huo huo Farida akapiga mayowe ya kwamba anabakwa. Ndipo wale watu waliokuwa na fikra tofauti waliamua kwenda kumtetea. Walichukua silaha mbalimbali na kisha kwenda kumkamata Andrew. Walimpiga bila huruma, hata damu zilipovuja hakuna aliyejali kipigo cha mbwa koko kikawa kaki yake. Alilia na kuomba msamaha, lakini maneno yake yakawa si lolote si chochote kwa wakazi hao wenye hasira na ghadhabu isiyo na mfano. Farida alipogeuka nyuma kwa mara nyingine tena, alishangaa kutomwona Andrew. Alisimama akaonekana kushangaa. Kwa minyato ya aina yake akarudi nyuma chochoro ile ile alipopita. Hatimaye kwa mbali sana alipata kuona umati mkubwa umefurika, akazidi kusogea. Alipofikia umati ule alimwona Andrew yuko kwenye hali mbaya, hali tete, damu zinamvuja mdomoni, puani, masikioni. Wakati huo huo jeshi la polisi lilifika pande hizo, wakatawanyisha raia hao ili waweze kutoa msaada kwa kijana huyo ambaye alionekana kufunika uso wake ili asitambulikane. Mbona amefunika uso wake? Ina maana ni jambazi au kibaka? Mwishoni mwa makamanda kati ya watatu hivi waliofika pale walijiuliza. Mwenzake akajibu sambamba na kutoa amri kwamba lazima afunuliwe ili waitambue sura yake. Nadhani anakwenda soni, anaona aibu yo. Raia walioko hapa wanaonea aibu. Lakini mfunue uso wake ili tupate kumtambua kabla taratibu nyingine hazijafuata. Amri hiyo ilitekelezwa haraka sana. Andrew akafunuliwa uso wake. Taharuki ilitawala kwa makamanda hao baada ya kuiona sura ya Andrew. Kwanza wote walirudi nyuma hatua mbili. Vile vile mmoja wao alionekana kuweka radio call karibu.
na kinywa chake kile na kusema, "Inspekta, hatimaye yule jamaa tumefanikiwa kumpata. Nafikiri huu ndio muda sahihi wa kumdhibiti ili kukomesha hata mauaji yanayoendelea. Over, over kamanda, over. Moko amejaa kwenye anga zetu." Ndiyo inspekta, ameshadhibitiwa, japo hali yake mbaya hakuna mfano. Tunaweza kumkosa wakati wowote. Mmepiga kiasi gani? Kiasi cha kutaka kumtoa roho? Hapana inspekta. Sasa nini kimepelekea hivyo hiyo hali? Raia wenye hasira kali wamemvamia na kumpiga. Hata hivyo ana bahati nzuri sana, maana wakati anapigwa sisi hatukuwa mbali na eneo la tukio. Over, umenipata? Okay. Sasa hakikisheni mnamtia nguvuni, kisha mpelekeni akapewe huduma huko akiwa chini ya ulinzi mkali. Vile vile njooni ofisini na maelezo kutoka kwa raia ili tujue nini chanzo cha yeye kupigwa kiasi hicho. Alihitimisha inspekta huyo, na yeye huyo kamanda ambaye punde amemaliza kuzungumza na kamanda mwenzake alitoa amri kwa wenzake Andrew abebe apandishwe kwenye karandinga lao lile, kisha akimbizwe hospitali kupatiwa huduma huku akiwa chini ya ulinzi mkali, kwani hawakuwa tayari kufanya kosa. Mioyo yao inaamini fika huyo ndiye Moko mwenyewe, kwa kuwa vigezo vyote anavyo mtu huyo. Haraka haraka alinyanyuliwa mzoba mzoba, akatupwa ndani bila huruma kwenye karandinga lao, kisha safari ya kuelekea hospitali ikawa imeanza. Wakati huo huko nyuma wakiacha taharuki na hofu kwa wale raia waliomchakaza Andrew. Yote hayo shauri ya kuiona sura yake, ambapo walikumbuka ni sura ambayo imewahi kusambaa kila sehemu ya jiji na runinga, ikihusishwa na mauaji, pia kusakwa na jeshi la polisi. Tumekwisha. Ni bora akae huko huko, ila kama atarudi uraiani, nadhani tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Hafai hata robo. Maamuzi ya kukurupuka haya. Sasa naona kuna kila dalili ya kulia na kusaga meno. Kwa nyakati tofauti tofauti, sauti za watu tofauti tofauti zilisikika zikihofia na kujutia. Watu hao ni wale ambao walishiriki kumpiga Andrew. Lakini upande wa mwendawazimu Farida, na yeye pia alionekana kuwa mtu aliyeguswa na kitendo hicho cha Andrew kuadhibiwa vikali. Machozi mepesi yalimtoka. Wengi hawakuweza kuamini kwamba kweli amekufa. Yaani hawakuamini kama wala kusadiki kwamba serikali imedhamiria kweli au imepanga tu kuhadaa raia ili kuwakumbusha kwa matukio ya kihalifu hayatakiwi tena. Lakini baada ya kuiona sura yake kwa mara nyingine tena, jambo hilo lilizua gumzo kwa kila mtu aliyepata kuiona sura ile, na hata yule ambaye alisikia hilo jambo, wote wakajua Moko yuko hai. Ingawa huyo waliyemuona haitwi Moko kama wanavyojua, isipokuwa anaitwa Andrew. Kijana ambaye ametoka jijini Mbeya na kuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini ghafla anaingia kwenye matatizo makubwa ya hapa na pale. Kila siku iendayo kwa Mungu heri ya jana, inakuwa afadhali ya jana kuliko siku hiyo. Leo hii anapokea kipigo kikali kutoka kwa raia. Hicho kitendo kinampelekea kuingia kwenye mikono ya polisi baada ya kuwakwepa kwa muda mrefu. Upande mwingine sasa, huku mtaani, alionekana jamaa mmoja akikimbia kwa kasi sana. Aliruka viunzi mbalimbali, alikatiza chochoro kadha wa kadha, lakini hatimaye mbio zake zikafika ukingoni, ni nyumbani anakoishi Mbaga. Alipofika alisukuma mlango akaingia ndani, ambapo alimkuta Mbaga na masela wengine wakifanya biashara. Ujio wake wa pupa uliwashtua jamaa hao. Kila mmoja akawa amejiandaa kushika kisu, huku wengine wakificha bidhaa ambayo ilikuwa ni bangi waliokuwa wanauziana. Sasa unayumba fala wewe, unaingiaje kilena lena kiasi hiki wakati unajua kabisa maisha yetu kama ya kunguru? Aling'aka Mbaga sambamba na kuyaweka sawa magongo yake ambayo ndio msaada wake mkubwa kwa sasa tangu pale alipofanyiwa vibaya na Moko. Ametoka wapi huyu boya? Mnunuzi wa biashara hiyo alihoji, huku uso wake na yeye ukiwa umekunja ndita, ishara ya kwamba hakupendezwa na kitendo hicho ambacho kilimshtua. Ni nyoka wangu huyo, achana naye asikuumize kichwa, alijibu Mbaga, na kisha kumgeukia jamaa huyo akaongeza kusema, kuna nini? Mbona umekuja mbio mbio? Mbaga, Yule jamaa aliyetuambia tukamtafute, uliyetuambia wewe tukamtafute, nimemwona kwa macho yangu. Habari mbaya ni kwamba yule jamaa ndiye Moko mwenyewe na hivi sasa tayari yuko mikononi mwa polisi, amekamatwa, alijibu jamaa huyo. Wakati huo huo, upande wa pili kule, Andrew naye alifikishwa hospitali. Ulinzi mkali dhidi yake ukaimarishwa, ili hali mmoja ya madaktari aliyempokea sura hiyo ya Andrew alikumbuka. Hivyo ghafla tabasamu murwa likatawala usoni mwake sanjari na kutikisa kichwa, ishara ya kukubali jambo fulani.
Kichaa Farida aligeuka nyuma akaangalia, akaona watu wengi, akarudi. Alikaangalia akasikitika.
Hasa alipotazama pale chini ilipovuja damu ya Andrew, huku akiwa mnyonge, amepoa, amepoteza furaha aliyokuwa nayo. Aliondoka mahali hapo akatokomea ndani zaidi ya mitaa mitaa hiyo. Ndivyo hivyo hivyo walivyofanya na hao raia waliompiga Andrew, nao pia walitawanyika, ingawaje gumzo lilikuwa kubwa sana, kwani wakati uvumi unavuma kuwa Moko yuko hai, hali ya kuwa kila mmoja alijua kuwa amekufa,
ikawa mtihani.
Hapa kidogo daktari ametushtua, kitendo cha kuitikia kichwa vile. Je, ana oda ya kufanya mauaji ya Moko? Na je, ni kweli Farida ni kichaa? Usikose, tukutane katika episodi inayofuata ili kujua ukweli wa mambo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine wewe uwe wa kwanza kupata taarifa ya kwamba kuna video mpya imekuja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.